Moja ya story ambayo inasambaa mitandaoni na imemake headlines ni kuhusiana na video ambayo imesambaa, video ya Wema Sepetu ikimwonyesha akiwa analia na sauti ambayo ilikuwa ikisikika ni background kwa maana soundtrack, lakini haina sauti na hakuna mtu aliyejua nini ambacho kimemfanya Wema alie. Tunafahamu Wema anafanya baadhi ya vipindi katika au app yake ya Wema App, na moja kipindi ambacho anafanya ni Cook with Wema. So mashabiki wamejiuliza nini kilichokuwa kinamfanya Wema Sepetu alie atokwe na machozi. Watu wengi wakawa wanajaribu kufikiria inawezekana ni tatizo ambalo muda mrefu limekuwa likimsumbua la kupata mtoto. Wengi wakafikia hatua hiyo na kufikiria hivyo, lakini baadhi yao wakiwa wanazidi kujihoji maswali ambayo majibu yake hawajayapata. Na kwenye video hiyo Wema Sepetu aliambatanisha caption iliyokuwa inasema kwamba "I know big girls don't cry but strong ones do. It will be well baby. It will all be well." Akaweka na emoji za kushukuru. Kwa maana akisema najua kwamba mabinti wakubwa hawalii, lakini wakakamavu huwa wanafanya hivyo kwa maana ya kulia. Akasema itakuwa sawa baby, or it is all be well, kwa maana ya yote yatakuwa sawa. Baada ya caption hiyo na posti hiyo, watu wengi wamekuja ku comments pale, na moja ya watu ambao wamecomment ni mwanadada star kutoka Tanzania, Raisi, akasema kwamba anatamani siku uamue utoke hiyo nchi, usafiri nchi ya mbali, japo kwa muda tu, ukutane na watu tofauti kabisa na uliowazoea, upate marafiki wapya watakaokupenda Wema kama binadamu, sio Wema kama star, sababu wewe una roho nzuri sana na unajua kuishi na watu, unastahili kuwa na watu wenye upendo wa dhati kwako pia. You deserve it ma. Love you always, aliandika Raisi, akimaanisha kwamba Wema ni mtu mzuri, ana roho nzuri, kwa hiyo anatakiwa asafiri basi atoke aende kwenye sehemu tofauti tofauti ambayo atakutana na watu ambao hawatomfahamu kama Wema kama star, watamfahamu Wema kama watu wengine, na kwa sababu Wema ana roho nzuri, basi anaweza akaishi na watu hao vizuri, na mwisho wa siku stress ama vitu ambavyo vinamhangaisha kichwani vikawa vimetoweka. Lakini pia alikuja ku comments Whozu akasema calm down baby, love you, na sio mimi tu, wengi sana tunakupenda sana. Kwenye comment hiyo Wema alikuja kureply na kusema kwamba nachoka baby, wallahi love you more baba wangu, but all will be well inshallah, wewe ndo faraja yangu kubwa. Akaweka na emoji za kuhuzunisha kidogo. Lakini sio Whozu tu, na Shamsa Ford pia naye alikuja ku comments akasema kulia ni afya baby. Naona alikuwa na jokes, au sio? Mashabiki nao hawakuwa mbali, kwani nao walitoa comments zao na namna ambavyo wanaona nini ambacho kinaendelea. Huyu anaitwa Dion_Sami akasema Wema, wewe najua kinachokutesa ni kupata mtoto. Nakwambia hakuna kitu kinashindikana kwa Mungu. Watu wanazaa mpaka uzeeni, na nikwambie sio kila mwenye mtoto ana furaha, hapana. Wapo watu wamezaa lakini ni kama hawajazaa. Wengine wanapigwa mpaka na watoto wao na kujuta bora asingezaa. Niamini wanadamu hatutosheki, hata Mungu akupe watoto 100, lakini na imani bado utahitaji kitu kingine. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu hakupi unachokitaka, anakupa unachokistahili. Huyo alikuwa ni Daniel_Sami. Huyu hapa mwingine anaitwa Florentina Moses 16 akasema jamani, sisi binadamu tujifunze kuneneana mema. Huyu dada tumemwandama sana, kama binadamu anaumia, inahuzunisha sana. Mungu akakutane na haja ya moyo wako, wala usilie. Uzuri Mungu sio mwanadamu, wala sio kiziwi na wala sio kipofu. Naamini atakujibu hitaji la moyo wako. So mashabiki waliendelea ku comments na kutoa yale ambayo wanafikiria ni chanzo kinachomfanya Wema alie au atokwe na machozi hadharani.
Na mashabiki wameonyeshwa kuumia sana na wengine kusikitika kumuona Wema Sepetu akitokwa na machozi na kutojua sababu ni nini, lakini wengi wakiuliza na wakitamani Wema atoke public na aseme kilichokuwa kinamfanya alie ni nini, ama nini ambacho mpaka sasa kinamfanya asiwe kwenye hali ya kawaida, ili kusudi kama ni msaada basi watu wajue wanaanzia wapi. Mwambie neno moja la faraja Wema Sepetu kwa kuweka komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe na kuendelea kutune on Bongo Digital TV, lakini pia kutufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV, Bongo Digital TZ na Voice of Siraji _.